Niwahabarishe tu kwanza, tunawashukuru kwa wana Yanga na wananchi na wote waliohudhuria tamasha letu, tunawashukuru sana. Ukiniuliza mimi viwango tulivyofika vya hili tamasha ni kubwa na haijawahi kutokea kwa kila kitu. Ilikuwa nzuri sana kuanzia boza lilikuwa, Waunguja wanasema lilikuwa doro. Sisi ile hype ya washabiki peke yake ilikuwa ni kubwa kubwa kupitiliza. Wasanii wamepokewa vizuri sana, wachezaji wamepokewa vizuri sana, pamoja na ubora wa kila kitu, kujaza watu na nini, lakini ile hype ya fans wetu ilikuwa fantastic. Sasa na mimi nimeonaona mitandaoni bwana, kwa nini Ally hakutambulishwa? Kwanza niwaambie kitu kimoja, hawa ni watu wale wale, wazungumzaji wa hii ajenda ni watu wale wale wa siku zote. Sasa hatuwezi kuwa tunawajibu watu wale wale, hoja zile zile zilizoambatana na chuki na choyo, itakuwa sio sawa. Ally ameplay part kubwa jana, na sio jana tu, wiki nzima hii tunashirikiana vizuri katika kazi, lakini unajua watu wale wenye roho mbaya wanapenda kuchonganisha na maneno ya fitna na wanataka kumjaza, na siamini kwamba anaweza akajazwa na wapuuzi wale wale. Sidhani hawezi kuwa mjinga kiasi hicho. Anajua tunashirikiana, tunafanya kazi vizuri, tuligawana majukumu, mimi nikimbizane na media tour, yeye afanye activations nyingine, na sometimes tuko wote tunafanya kwa pamoja media tour na activations, na tumeshirikiana vizuri. Sasa swala la kumtambulisha wengine sio ya kuwepo, sio hivi na hivi, mimi kwanza niwaambie ratiba yenyewe ya tukio hili lote kutoka wiki iliyotoka tumeanza Jumatatu mpaka jana, tunashirikiana katika kutengeneza ratiba na Ally akiwepo. Tena kwa bahati mbaya ratiba ya tukio la jana, yani ile ratiba yenyewe ya tukio la jana wakati ikipangwa mimi sikuwepo. Yani nilikuwa nadhani nimeenda Wasafi au si nimeenda wapi muda ule wa jioni. Imepangwa ratiba ikatumwa kwenye group letu, ni wala siku, yani mimi sikuwepo hata katika ratiba inapangwa. Swala la kumtambulisha yoyote yule, ndugu yangu, mimi naelekezwa na uongozi. Naambiwa huyu mpange, huyu mtambulishe, fanya hiki, chochote ulichokiona pale, mimi ndio nilivyo. Yani mimi napenda kukubali kuambiwa bwana, hili fanya, na ndicho nilichoambiwa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini hebu tuwe realistic, waache watu majungu majungu. Mimi mwaka jana sikuwepo kwenye sherehe, mnaolazimisha Ally hajatambulishwa si nini na nini, hayuko recognized. Ally inawezekana mwenyewe hataki, au mimi mwaka jana nilivyokuwa sipo, lawama zilienda kwa nani? Ally pia kutambulishwa. Mbona mwaka jana sikusikia? Mwaka juzi 2021 mimi nilikuwepo kwenye tamasha, sikumtambulisha Hassan Bumbuli kwa sababu media officer, CEO, watendaji wako wengi, yani Yanga imeajiri watu wanafika 50. Hawa ukiacha wale ambao ni wachezaji na technical bench, kuna watu hawatajwi kabisa, lakini huwezi kuamini wana mchango mkubwa mno, wala hawajatambulishwa. Hao kina Zeana mnaosikia Hodha, Mamina, sijui nani, na wako chungu mzima. Bado unaenda kule kuna vijana wanaitwa kina Amani, kina Lauma, kina TJ, wanafanya kazi kubwa. Hawa ndio hizi unazoziona zote hizi tunapewa credit za mambo ya graphics na nini na weekends. Mimi sijadili personal issues. Yanga haikunituma nijadili watu na sitaki niwajadili. Wako wengine najua inawauma, wengine wana choyo na chuki zao ambazo ni za miaka yote. Lakini kuna wengine niwape siri, sikutaka kulisema lakini inabidi niseme. Wanalia oh, ratiba sijui hivi. Wao walitaka mzigo wapewe wao wafanye promotion. Hatutaki kuwataja, hatutaki kuwataja. Walitaka wakabidhiwe pesa, yani promo ya mechi yote wakaahidi sisi tutawajazie uwanja Yanga miaka mitatu si miwili sasa hivi hamjazi kiwanja, tupeni sisi kazi hii, tutavuta washabiki. Ni juzi nikaambiwa taarifa hiyo kama siku 5 hivi, nikasema never ever, hatuwezi kukaa hapa kuwalipa watu pesa ambao sisi tunaweza kuifanya kazi hiyo kwa ubora mkubwa mara 100 yao. Nilisema never ever. Hili nilikataa wazi wazi na wanajua kwamba nimelikataa. Sasa hiyo choyo wameihamishia kwangu kila siku maneno. Ni hata mkilisema Sheikh, hata mfanye nini, kama ambacho wewe ulichopewa mimi sina, basi na mimi nilicho nacho mimi wewe huna na hukipati. Huyo ndo Mungu alivyo. Hata ufanye choyo, chuki, useme umenyimwa kazi ya promotion, unalalamika lalamika kutwa. Mara ratiba, ratiba shughuli yetu sie ile. Ile ratiba yetu sie mwakani kwanza show inaanza saa 6 usiku. Tunaamkia nayo pamoja mpaka siku yake. Yaani tunalalia pamoja. Kama itima vile siku ya itima 40, sio Waswahili mnalala pamoja. Sasa leo tunalalia pamoja, basi hiyo tutalalia pamoja. Itakuwa tunalalia pamoja, tunakaa na vigodoro vyetu wenyewe, kindenge kindenge kindenge. Umie na shughuli ya watu, ratiba wewe tunakupangia ratiba kwenu mkifanya matambiko huko. Hebu kwendeni bwana, msitaki kutuzingua. Ali, achana na wapuzi hao, tufanye kazi ya wananchi. Kazi ya wananchi. Tushawashika, wanatapatapa, achana nao. Wana Yanga, tushirikiane tujenge taasisi yetu. Achaneni na watu wale wale waovyo vile vile, hawabadiliki siku zote. Tunahangaika nao nini Sheikh?